Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora ya usogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes bana, moja studio ambazo ndio kumekea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja studio ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada taifa Ozefa Marekani, hapa namzungumzia bidada Mange Kimambi bana kumvaa mamake na Zuchu, hapa namzungumzia bibi ya DJ Omar Kopa, nguli ya muziki ameondoka taarabu huko visiwani Zanzibar bana na kumshushia kichambo. Hii ni baada ya Zuchu bana kuenea kwa taarifa kwa mitandao ya kijamii kwamba anarudiana na bwana mkubwa Diamond baada ya mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram kutangaza kwamba ameamua kuachana na bwana mkubwa Diamond, alafu baadaye kuonekana kwamba ile posti bana kama vile ameifuta. Sasa kitendo cha Zuchu kufuta ile posti ambayo ametangaza kwamba ameachana na bwana mkubwa Diamond, maneno yalikuwa mengi sana kwa mitandao ya kijamii tokea siku ya juzi, jana na leo, watu kusema kwamba kwa nini ambacho kinaendelea baina ya Diamond na Zuchu, kwa sababu tunaona Zuchu alitangaza kwamba ameachana na bwana mkubwa Diamond, lakini tunaona kwamba ile posti ambayo ametangaza kuachana na Diamond ameifuta au ana mpango wa kutaka kurudiana. Maneno yamekuwa mengi sana na watu kusema kwamba kwani mnashindwa kuwafahamu Diamond na Zuchu kwamba ni wanafiki, huwa wanatengeneza haya ili waweze kutrend kutoka jamii, kwa sababu baadhi ya mashabiki kipindi fulani hivi wakati Zuchu ameachana na bwana mkubwa Diamond walishazungumza kusema kwamba hawataweza kufuatilia tena kiki ya bwana mkubwa Diamond na Zuchu ya kuachana. Kwa hiyo wale mashabiki ambao wamefuatilia kiki ya Diamond na Zuchu kuachana, hii mpya ambayo ametangaza juzi kati hivi, itoshe tu kusema kwamba wamejisumbua, kwa sababu Zuchu na Diamond ni ngumu sana kuachana. Wameamua kuzungumza hayo ili waweze tu kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Ni kauli ambazo alizungumza baadhi ya mashabiki juu kile ambacho kilionekana kwa mwanadada Zuchu baada ya kutangaza kwamba ameachana bwana mkubwa Diamond, alafu baadaye akaja akaifuta ile post ambayo ametangaza kwamba ameachana na mzee mzima Diamond. Kwa dhahiri shida kwamba Diamond na Zuchu bana ni ngumu sana kuachana. Na siku ya jana pia tumeona kwamba kupitia ukurasa rasmi wa Instagram ya mwanadada Zuchu aliamua kuruka live na kulizungumzia ile swala kusema kwamba yeye bana kuishi bila Diamond inawezekana, lakini kuishi bila mapenzi ya Diamond ndio kitu ambacho hakiwezekani. Kila ambapo ameachana na Diamond akimwaza yale ambayo amekuwa akiyapata kutoka Diamond inakuwa ngumu sana yeye kuzoea ile hali, na ndio maana amekuwa akitafuta na Diamond anakuwa akimjibu, lakini inaonekana kwamba Diamond yeye ndio huwa anamwanza mwanadada Zuchu anapokuwa ameachana. Kwa hiyo dhahiri shida kwamba Zuchu amethibitisha hilo kwamba Diamond alimtafuta baada ya kutangaza kwamba ameachana, ndipo hapo ambapo Zuchu akaona kwamba isiwe shida bana, akajirudisha kwa mzee Diamond, na ndio maana alienda Instagram kufuta ile post ambayo alipost kuachana na Diamond, lakini pia alimwunfollow mzee Diamond, alafu baadaye tukaja tukaona kwamba amemfollow. Na hata hivi sasa ukiingia kwenye ukurasa rasmi wa Instagram ya mwanadada Zuchu utaona kwamba Zuchu amemfollow Diamond na Diamond amemfollow back mwanadada Zuchu, japokuwa hajaweka wazi kwamba amerudiana, lakini kwa hizi ambazo zinaonekana very sure ya kwamba Diamond na Zuchu bana soon as possible watakuja kutangaza kwa mtandao kijamii kwamba wamerudiana bwana, lakini ni swala ambalo sio la kushangaa kwa sababu ni mara kadhaa wamekuwa wakitangaza hivyo hivyo afu baadaye wanakuja wakirudiana, kwa dhahiri kwamba penzi la Diamond na Zuchu limekuwa ni penzi la drama. Sasa juzi kati hivi baada ya taarifa kuenea kwa mtandao kijamii kwamba Zuchu ameamua kufuta hiyo post ambayo aliposti kwamba ameachana na bwana mkubwa Diamond, mama yake na Zuchu bibi DJ Omar Kopa, nguli ya muziki ametoka taarab huko visiwani Zanzibar bana, alifanya interview na moja ya vyombo vya habari hapa Tanzania na kuulizwa swali juu ya ambacho kinaendelea kusema kwamba mbona amemwona Zuchu ameamua kufuta ile post kupitia ukurasa wake Instagram baada ya kutangaza kwamba ameachana na Diamond, au wameshasameana kuna kwamba anarudiana na Diamond. Kitu ambacho alikijibu mama yake na Zuchu ni kwamba kiukweli mapenzi ya Zuchu na Diamond mimi siyafahamu, kwa sababu mapenzi yao yamekuwa ni mapenzi ya mitandaoni, kwa sababu sisi kama wazazi tumekuwa hatutambui, lakini kwenye mitandao ya kijamii wamekuwa wakizungumza kusema kwamba hapo katika mahusiano. Na swala la Zuchu na Diamond kugombana sijui kuachana nilisikia kwenye mitandao ya kijamii, lakini kwa upande wa Zuchu hakuwahi kuniambia kwamba yeye alikuwa na mahusiano na Diamond lakini yeye ameachana na Diamond. Ni kitu ambacho sikukifahamu hata kidogo. Lakini kwa swala zima la mitandao ya kijamii nimekuwa nikisikia kwamba Zuchu na Diamond wameachana, na masuala ya mitandao bana mimi huwa siyafuatilii kweli kweli, kwa sababu ninachofahamu ni kwamba Zuchu na Diamond ni mtu na bosi wake, na mimi ndiye ambaye nilimpeleka Zuchu kwa Diamond ili aende kufanya kazi. Lakini swala la mapenzi sijui kama kweli wapo katika mahusiano au la, lakini kama ingekuwa wapo katika mahusiano, Zuchu mwanangu bwana nimemlea katika maadili ya dini, angeshakuja kumtambulisha Diamond nyumbani, lakini mpaka sasa hivi sijawahi kumuona Diamond nyumbani kuja kutambulika kama mpenzi wake na Zuchu. Lakini kwa upande wa mama yake na Diamond sikuwahi kusikia hata siku moja akizungumza sio kwamba labda Diamond amempeleka Zuchu kumtambulisha nyumbani kwao. Sasa sisi kama wazazi tutaamini vipi wapo katika mahusiano wakati hawajaja kwetu kujitambulisha? Ni kauli ambayo alizungumza mama yake na Zuchu kwenye interview na kusema kwamba wasiwe na muoji kuhusiana na penzi la Diamond na Zuchu, kwa sababu yeye kama mama lakini pia mama yake na Diamond hawatambui kwamba Zuchu na Diamond hapo katika mahusiano. Haya mambo ya mahusiano ya Zuchu na Diamond yapo tu kwenye mitandao ya kijamii. Sasa baada ya kuzungumza hayo bana, baadhi ya mashabiki tuliona walimrushia sana maneno mama yake na Zuchu na kusema kwamba huyu mama bwana ni mnafiki, huenda tu ikawa labda amekuwa akitengenezwa na bwana mkubwa Diamond ili aweze kuzungumza haya ili aweze kubeki headline kwa mitandao ya kijamii, kwa sababu kipindi fulani hivi tuliona Diamond alizungumza sio kwamba huwezi kupata ukweli wote wa mapenzi yao kupitia wazazi wao, kwa maana kwamba mamake na Diamond lakini pia mamake na Zuchu. Kwa hiyo huenda tu ikawa labda Diamond huwa anawapanga wazazi wake waweze kuzungumza haya. Sasa baada ya taarifa na baadhi ya mashabiki kuzungumza haya kusema kwamba wameamua tu kutengeneza ili waweze kumekea ndani kwa jamii. Siku ya jana bwana, kupitia kurasa rasmi wa Twitter mwanadada Mange Kimambi alimsanua na kumchana makavu mama yake na Zuchu na kusema kwamba huyu mama ni mnafiki, lakini pia huyu mama ni muongo, kwa maana kwamba yeye na Zuchu amekuwa akitumia nguvu za kishirikina kumfanya Diamond aweze kumpenda Zuchu, lakini kusema kwamba sijui afahamu mahusiano ya Zuchu na Diamond ni kitu ambacho cha uongo, kwa sababu kila mtu amekuwa akielewa kwamba Diamond yupo katika mahusiano na Zuchu. Kwa hiyo upendo wao yeye na Diamond unatengeneza mazingira kuwafanya wazazi kama vile wasiamini kwamba katika mahusiano, lakini tosha tu kusema kwamba Diamond huwa anawapanga, lakini pia mama yake na Zuchu huwa anatengeneza mazingira ya kumloga bwana mkubwa Diamond yeye na Zuchu. Kwa hiyo uchumi unapokuwa unaisha, ndio maana pale unaona kwamba Diamond na Zuchu wanakuja kigombana, lakini swala zima la mahusiano ya Diamond na Zuchu, mama yake na Zuchu anayafahamu na yeye ndio msababishi, na ndio maana alimchukua Zuchu kumpeleka pale kwa Diamond, sio kufanya kazi, ila alimpeleka Zuchu pale kwa Diamond ili wakawe wapenzi, kwa sababu maisha yao yalishaanza kuwa magumu. Kwa hiyo alipoona Zuchu amepokelewa na Diamond pale Wasafi, alifurahi na kushukuru kweli kweli, na ndio maana aliamua kutumia nguvu za kishirikina kumfanya Zuchu aendelee kumaintain hapo Wasafi. Lakini kusema kwamba hayafahamu mahusiano ya Zuchu na Diamond ni swala ambalo la uongo, kwa sababu yeye ndiye ambaye ameyatengeneza hayo ili Zuchu aendelee kubaki pale Wasafi, aendelee kupendwa na Diamond, waendelee kumchuna Diamond. Huyo mama ni mnafiki na wala sio wa kumsikiliza. Ni kauli ambayo amezungumza Bidada Mange Kimambi bana all the way from Marekani kwa hiki ambacho kimeonekana, lakini pia amemshushia kichambo Diamond kusema kwamba Diamond ni msanii mkubwa, lakini pia ni miongoni mwa wasanii ambao wana majina makubwa sana, lakini kwa swala ambalo anajidhalilisha kwa mtoto jamii na kuwa na mahusiano na Zuchu ambaye amekuwa akimloga kishirikina, itoshe tu kusema kwamba Diamond soon as possible nyota yake inaenda kupotea, na mshauri tu mamake na Diamond kama asipokuwa makini kuamka na kumwangalia mtoto wake atampoteza kinyota mtoto wake na watarudi katika hali ya umaskini, kwa sababu mama yake na Zuchu bana na mwanae Zuchu wana mpango mbaya na bwana kubwa Diamond ili waweze kumchukua nyota yake, kwa maana kwamba nyota ya Diamond inatakiwa iende kwa Zuchu. Ndio maana hivi sasa Zuchu na Diamond wapo wamegandana, kwa maana kwamba kile kinachoendelea kati ya Zuchu na Diamond lazima Zuchu akielewe, kwa sababu tayari wameshamweka Diamond mikononi. Limeweza kuzungumza mwanadada Mange Kimambi all the way from Marekani juu hiki ambacho kinaendelea kutrend baada ya kuonekana kwamba Zuchu bana ameamua kurudi kwenye mahusiano na bwana mkubwa Diamond. Ni jambo ambalo kwa kweli limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Lakini tumeona siku ya jana mwanadada Zuchu kama vile alimrushia kichambo hivi mwanadada Mange Kimambi na kumwambia kwamba mapenzi yake na Diamond hayamuhusu na atasubiri sana yeye na Diamond kuachana na hayotowezekana hata siku moja, na Diamond ni ngumu sana kuachana. Sasa wewe mpenzi mfuatiliaji wetu Bio Media, nini ambacho unaamini? Unahisi kwamba ni kweli mama yake na Zuchu bana anatumia nguvu za kishirikina na mtoto wake Zuchu kumfanya Diamond aweze kumpenda Zuchu ili aweze kujipatia kipato, au Mange Kimambi amekuwa tu akimchafua mamake na Zuchu? Mdrop comment hapo chini kwenye comment section juu kama msogezea. I hope mmeenjoy tufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo mtengene kale mko na trend hapo Bio Media. Ambacho naomba tu ni kuendelea kusala nasi bana kwa kubonyeza neno ndiko subscribe. This is the voice of Barogist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more updates.